Fresh.
Basi tuhamie kwa upande wa pili ambapo tupo na Foby. Na Foby ameachia ngoma yake, ila jina lake sasa, jina la ngoma inaitwa Kutamu. Okay. Haya. Lakini ukiachana na hii ngoma kwamba ndo hivyo inaitwa Kutamu na kwamba ndo ngoma yake recent, katika profile picture yake ya Instagram pale kwenye DP, amekaa dada yetu Ebitoke pale katulia kabisa. So kama unavyojua maneno ya waja ni kwamba mpaka umweke Ebitoke maana yake mna mahusiano, na mahusiano yao inavyosemekana sio ya leo wala ya jana. They have been in a relationship kwa muda mrefu sana. Japo wapo waja pia wanaozungumza kwamba labda ile ni kiki fulani ya kufanya ngoma zetu ziende kama ilivyo kawaida ya wasanii wetu, ila majibu kamili Foby huyo hapa.
Sio mpenzi wangu, ni mtu namkubali basi. Kwenye profile yangu waga nawaweka watu tu wengi. Kuna mwanangu kama anaitwa Gamba, alikuwa anaumwa nilimweka. Mzee wangu alikuwa anaumwa nilimweka. Kwa hiyo hata yule ni mtu ambaye namkubali, nimemweka. Ikifika time nitamtoa, nitamweka mwingine. Yeah.
Hata yule nani ambao umemweka?
Ah, huyo ulomuona wewe sasa mimi unaniuliza mimi tena? Ulomuona wewe
Mbona kama unatia password wakati umezungumza kuhusu mzee wako na Gamba ambaye alikuwa anaumwa? Huyu uliomweka sasa hivi ni nani?
Sasa bro, wewe si ndio umeona? Alafu usikute nimeshatoa labda au vipi? Wewe ndo unatakiwa unani
Kwa nini mnamtumia vibaya huyu dada? Mnamuhisi labda mnamdhoofisha kwa maana ya kumtumia kimapenzi na hamko in love. Walikuwa wengi wanamchezea kama unavyotaka kumfanya wewe, uhisi labda unamdhoofisha.
Mimi sijakwambia ni mpenzi wangu bro. Mimi ni mtu ambaye namkubali. Yaani Ebi mimi namkubali tu muda mrefu. Lakini sio kwamba eti ni mpenzi wangu au nini, hamna. Tunawasiliana, tunapiga story, tunaweza tukatoka out. Lakini sio kimahusiano. Yaani ni mahusiano ya kiurafiki. Kama ilivyo mimi na marafiki zangu wengine tu. Kwa hiyo mimi simtumii vibaya. Alafu mimi kama naamua kumpenda, yani kama nimesema kama naamua kumpenda, mimi napendaga mazima. Yaani hivyo. Na sinaga mambo hayo ya kuficha ficha. Siko hivyo. Yeah. Yaani nikimpenda mtu basi watu watajua. Kwa hiyo nimemweka tu kimapenzi yangu kwake, yani kwamba napenda anavyoigiza, napenda vitu vingi kwake.
Lakini ukiachana na mambo yote ya muziki, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana, especially tukija kwenye upande huu wa kuzungumzia mambo ya kutafuta tafuta kiki na nini, Barnaba kaka yetu hapa katikati ametrend sana na issue yake ya kuvaa sketi. Hata tulipita naye kwenye refresh na akazungumza kwamba hilo ni swala ambalo atakuwa analifanya kila ifikapo mwezi wa 9, kwa hivyo mzoe, that's how it's gonna be. Sasa basi we have Foby ambaye yeye ameamua kumchana Barnaba kuhusiana na swala lake hilo la kuvaa sketi. Foby, what do you have to say?
Unajua mimi namkubali sana Barnaba, yani ni mtu ambaye sio mimi, mama yangu, baba yangu. Unajua baba yangu sasa hivi anaumwa, mwezi wa 4 unamuuguza. Sasa yani baba yangu anamkubali sana Barnaba, mama yangu anamkubali sana Barnaba. Na siku zote tunakaa home tunaangalia ma TV, tunaangalia vitu mbalimbali, umeelewa sasa? Kwa sababu na mimi niliwahi kuwa surprise. Of course, nilifanya ngoma na Barnaba inaitwa Twende. Ni ngoma kubwa sana ilienda, na wazazi wangu nilivyowasikilizisha walikuwa so surprised kwa sababu ni mtu ambaye walikuwa wanamkubali. Umefanya Barnaba, sijui nini na nini. Sasa ilivyotokea mambo ya sketi, mama akaanza kuniambia, sasa Barnaba anafanya nini sasa, umeelewa? Yani kama alikuwa na blame hivi. Though ndo mziki ulivyo. Yani umeona mimi nimetoa Kutamu, ina maana Kutamu imeendana na sketi ya Barnaba. Umenielewa? Nimetoa Kutamu, mbona naona kama vitu haviendi sana wakati ngoma kali na mimi sio kawaida yake hii, eh? Kumbe viewers zinaenda kwenye sketi ya bro Barnaba. Kuna sketi na kile kigauni alikivaa, da. Sijaelewa, lakini da brother, Siwezi kumjaji mtu, lakini mi sipendi sana. Yaani Barnaba ni mtu ambaye, yani umeona bro, umeona hata mimi muziki wangu. Mimi naendaga sehemu, kuna kipindi nilikuwa nachukua chukua sana Uber hizi. Nakutana na watu wazima kwenye mle nani, wana, wewe ndio kijana Foby eh? Wewe nyimbo zako zina maadili. Yaani naweza nikakaa sebuleni nikaangalia na watoto wangu nyimbo zako. Kuna wewe, kuna Barnaba. Yaani kuna watu fulani wanatajwa. So Barnaba ni lazima atajwe na watu kama wale watu wazima wazima, watu ni, kwa hiyo ana nini age zote. Umenielewa? Anaendesha age zote, anakubalika na age zote. Sasa kwa ile alichokifanya si mimi nisingependa kiukweli. So siwezi kumjaji na sijui malengo yake, lakini kweli da brother Barnaba da si sijui, lakini ndio hivyo. Labda kwa sababu anajiita Mopao, Mopao ni jina la watu wa Kongo wa Kongo sijui. Kwa hiyo inawezekana labda anataka kufanya kama wale kina Koffi Olomide kina nani.
Anavaga sketi,
Wanavaa sketi mara nyingi tu, kina Fally Ipupa. Wanaweza wakavaa sketi ndani wakavaa kijinzi fulani au nini.
anavaga na magauni.
Bro ana nini tu bana, asinini. Asifanye hivyo.
Refresh.